Ni ukweli kwamba wanawake wanatoa mchango mkubwa kwenye shughuli za kimaendeleo. Aidha, tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na wanawake wakati wa harakati za kuligomboa taifa letu. Wanasema ukienda kuvuna ujue kuna watu walikata msitu, wakatayarisha shamba, wakapanda, wakapalilia, wakatunza mimea au mazao mpaka wewe ukaenda ukavuna. Wanawake tuliopo hapa leo, mimi na nyinyi wenzangu, tunavuna matunda au mazao ambayo wanawake wengi huku nyuma waliyatayarisha. Kuanzia walioshiriki kwenye ukombozi wa nchi yetu, tukakomboka kisiasa, lakini pia kuna wengi walishiriki kutukomboa kwenye lile dimbwi la kwamba mwanamke ni mtu wa pili, mpaka tukaeleweka, tukashirikishwa, tukawa hapa. Lakini pia wapo waliotutangulia na sisi tuliopo ambao sasa tunakomboana kiuchumi, kwa sababu kisiasa na kifikra tayari tulishakomboka, tusonge mbele kuendelea kukomboana kifikra na kiuchumi. Kwa hiyo tuwashukuru wote, bibi zetu, mama zetu, dada zetu waliotangulia kusafisha njia, wakatengeneza shamba, leo sisi tunavuna mazao walioyapanda. Tuwashukuru wote.